Tena sijui kwa nini unanifanyia hivi, sijui. Tuliachana miaka 2 iliyopita, nimeishi maisha yangu, nimeona maisha ni magumu, nimekuja Saudia. Umesema unataka watoto, watoto umeenda umewachukua, umesema utahudumia mwenyewe, lakini hukuwahudumia mwenyewe.
Hi ladies and gentlemen, my name is Catherine and you are watching the Ivano TV. So guys, nataka mumeona hiyo video ya huyo dem. Hiyo video si eti ni mtu mmoja ama watu wawili wenye wamekuliwa pesa. Wengine wamekuliwa pesa na mabwana zao, wengine wamekuliwa pesa na wazazi wao. Na guys, I've come to realize here our Kenyans in Gulf countries, most of them wanakuwa depressed. Si eti mtu mmoja ama watu wawili wenye mumeona wakirudi Kenya wakiwa wenda wazimu. Saa zingine sio wenda wazimu, ni depression. Sio, mnakumbuka ule Mkisii mwenye alijinyonga Riyadh, Saudi Arabia, kwa sababu aliambiwa bwanake ati ameoa bibi mwingine na huyo bwana ndio alikuwa ameachiwa watoto. So guys, wacheni niwaambie, sio Waarabu wote wanapea Wakenya wenye wako Gulf stress ama depression. Hapana, saa zingine depression tunapewa na wazazi wetu. Saa zingine depression tunapewa na mabwana zetu. Unapata mtu ako hapa, guys, wacheni niwaambie, hakuna mtu anajua vile unachokanga ukiwa hapa Gulf. Watu wanaona tu ukipost kwa status za WhatsApp. Watu wanaona tu ukipost kwa TikTok ukiwa na smile. Kumbe ni just a plastic fake smile. But deep in your heart you are going a lot. Most of Kenyans wenye wako Gulf wanaumangwa na kichwa karibu kila siku. Most of them wanafanyanga kazi wakiwa wagonjwa kabisa. Most of them hata kukula ni shida. Most of them hata kulala ni shida. Wengine wanalalia kama mattress ka 1 inch. Mtu analala, anaamka kama amechoka. Lakini wewe mwenye uko Kenya umelala, ukaota, sijui ukiendesha gari, ukiendesha sijui Malexus, eh? Unaamka tu, unaona, oh, bibi yangu ako Saudia, acha sasa ni mdanganye. Unachukua simu, unadanganya bibi yako. Unamwambia nitumie pesa fulani, nataka kufanya nini. Na kwanza kuna Wakenya wenye, unajua guys, saa zingine mimi like wacheni niwapee haka ka story, alafu mta comment hapa kwa comment section na nitaita huyo mwenye aliniambia hivyo akuja comment. And I'm sorry to share this but I won't mention your name. Kuna best yangu amekuja akaniambia yeye ako na 40 years. I'm sorry kushare story yake but hamjui ni nani. Ako na 40 years, ako hapa Saudi Arabia ndio amemaliza 6 months. So alikuja, alikuwa kwa group yangu, akakuja akaeleza watu situation yake vile anatumia bwanake pesa, lakini watu wakamwambia asitumie bwanake pesa. So ni kama hakukuwa satisfied, she came again to my inbox akanielezea, akaniambia, "Ivano, mimi niliolewa na nilizaa watoto sita na watoto wangu wamekula shida tukiwa na bwanangu, na mimi sijawahi tengana na bwanangu." Akaniambia vile walikuwa wanashikanisha tu nyumba, mvua ikikuja wanaeka karatasi sijui juu, sijui alikuwa ananiambia aje, wanaeka karatasi ndio wasinyeshewe. So akaniambia yeye amekula shida ile shida mpaka majirani wanamchekeleanga, majirani sijui hawatakangi sijui nini. So akaniambia juu bwanake ako Kenya, atakuwa anatumia bwanake pesa ajenge nyumba. By the time anatoka hapa Saudi Arabia apate nyumba yake ikiwa imeisha. So mimi after kuniambia hivyo, mi nilimwambia kama we una trust bwanako, tafuta mtu akuwa anaenda kukuangalilia hiyo mjei vile inaendelea, mtu wa mbali akuwa anaenda tu anajifanya anaona kama kuna kitu inaendelea. Mimi nikamwambia kama ni wewe unajua bwanako, Mimi sijui bwanako na watu wa group hawajui bwanako. Kama bwanako ni mzuri, we mtumie pesa ajenge, bora ukuwe unatuma mtu anaenda kuangalia. So guys, ndio nataka pia nyinyi mcomment hapa kwa comment section, mumwambie kitu. Mimi nilimwambia hivyo, mimi sijui. Kama utamwambia asitume pesa, it's okay. Kama utamwambia atume, it's okay. Juu yeye ana nyumba, aliniambia alikuja Saudi Arabia watoto wake wasome na ajenge. So mnaweza comment hapa kwa comment section, akuje afuate comments zenu. So nilikuwa nawaambia wale watu wenye mnatumia pesa Kenya, hao watu hawajui vile mnachoka, hawajui hata dhamana, yani hawajui vile yale yote yenye mnapitia huku. Unatumia mtu pesa yako, maybe unamtumia 30,000 or maybe unamtumia all of your money just because you want your kids to look good, you want your kids to eat food which is good, you want your kids to go to school, walipiwe school fees. Lakini after kufanya hivyo unapata bado watoto wako wanateseka, hawakuli vizuri, school fees ushalipa, lakini watoto wako wako kwa barabara. So guys, let me know what you think about these incidents at the comment section. It is so sad kuona vile Wakenya, after Wakenya wamejituma, hata nyumba zingine huku nasikia ziko na majini. Yaani mtu analala kama ananyongwa, analala kama vitu zinatembea kwa mwili. Wengine nasikia kama lakini mi kuna kesi zingine huwa nahepa. Sasa jana kuna mtu alikuja akaniambia alienda kwa nyumba ya Mwarabu na for the first time akaona umbwa na ikapotea. For the second time akaona pusi na ikapotea. Third time akaona nini? Akaona inaitwa aje nyoka na ikapotea. Sasa alikuwa ananiambia nimsaidie. Agent wake amekataa kumsaidia. Mimi kuna kesi zingine siwezi shika, siingililiangi kesi zingine because I'm a kadama. Muelewe mimi ni kadama, mimi sio agent. I'm not a consultant. Wanaitangwa consultant. Yeah. I'm a normal kadama like you. I'm a domestic worker. So huyo dem inasemekana ako na 5 months. Ako na 5 months, anasema aliona nyoka kwa hiyo nyumba, akaona dogi, akaona paka. Unajua sa nikamuuliza, do you have an evidence kwamba uliona nyoka kwa nyumba ya Mwarabu? Juu mimi hata kama ni majini, napiga picha inifanye vile itanifanyia. Mimi I rebuke everything which is coming. Yani kitu yeyote ya darkness, I rebuke it in Jesus' name and I don't fear. I said I will never ever fear. Vitu za giza, no. Kama ni nyoka nimeona, nitashika simu hivi nipige picha. Kama ni nyoka nimeona kwa nyumba ya Mwarabu na ikapotea, mimi nitapotea tu. Nitapotea, nitaenda nje nitafute nini taxi nipeleke polisi, ama inipeleke kwa ofisi yangu, ama inipeleke Kenyan Embassy in Saudi Arabia. Lakini mimi sitapigia mtu nimwambie nisaidie nimeona nyoka kwa nyumba ya Mwarabu. No. Na by the way, ukienda kwa polisi kuna vitu zingine hufai kusema. Hauna evidence, unaenda kusema polisi hati umeona nyoka kwa nyumba ya Mwarabu. Ukipelekwa kwa hiyo nyumba ukatafute hiyo nyoka na ukose kuipata, my friend, do you know utafungwa? Utafungwa. Saa zingine ni vizuri kuwa na evidence. Ndio maana mimi kesi zingine huwa naziepa kabisa. Mimi nadealingi tu na kesi za mtu maybe amenyimwa salary yake, hapo ndio naingililianga, ama kama najua ni genuine kesi. Lakini hii ya kuniambia ati umeona nyoka, eh? My friend, so you want mi niko Saudi Arabia, mnataka nitrackiwe, nikujiwe pia mimi? No, no, I don't do that. I'm so sorry. I'm so sorry. Hiyo ni homesick. Uko na 5 months ushaanza kuona nyoka kwa nyumba ya Mwarabu, eh? Sisi hata tumekufa tumewekwa kwa fridge na bado tunaendelea kufanya kazi. Fanya kazi. Kama hutaki kufanya kazi, jilipie ticket uende Kenya na urudishe pesa ya wenyewe. Imagine watu wakiwa Kenya wananishangaza kila saa wanasumbua agent. Kwani mimi naenda lini? Naenda lini? Naenda lini? Wanafika hapa Saudi. Washafika Saudi Arabia. Mtu ako na wiki moja. Eh? Ashaanza kusema anaona mashetani kwa nyumba ya Mwarabu. Mashetani zinakaanga aje surely? You guys, you are joking. You are joking.
So guys, what I was trying to say ni let us be wise, be smart in saving, be smart in investing. At least tafuta sacco uingie before ukuje Kenya. Tafuta sacco uingie. Tafuta chama genuine uingie. Don't just save your money. Don't just invest your money. You need to look for some passive income, other passive income, okay? So guys, acheni tumalizie hapo na let me know what you think about these incidents at the comment section. Sisi ni kuchanuana, unanichanua na mimi nakuchanua. Kuna vitu mimi sijui, kuna vitu wewe unajua, eh? So ndio maana tuko hapa tuchanuane kiwa Kenya. Yeah, so bye bye guys, and please don't forget to subscribe, share and like.